Breaking news kutoka Global TV Online.
Aliyekuwa mkurugenzi wa TBC Tido Mhando ameachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kufutiwa mashtaka yaliyokuwa yanamkabili likiwemo la matumizi mabaya ya madaraka kwa kusaini makubaliano kwa utangazaji wa digitali duniani kati ya TBC na BVI. Tido ameachiwa huru leo Ijumaa Januari 25, 2019 baada ya mahakama hiyo kumkuta hana hatia. Hukumu hiyo imetolewa leo na hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka yake. Tido alifikishwa Kisutu kwa mara ya kwanza Januari 26, 2018 kujibu mashtaka matano. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 7/2018, Tido alikabiliwa na mashtaka matano, mashtaka manne ni ya kutumia madaraka vibaya na moja la kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 887.1. Oktoba 30, 2018, Tido kupitia mawakili wake Martin Matunda ambaye ni marehemu kwa sasa na Dr. Ramadhan Maleta walifunga ushahidi wa upande wa utetezi. Miongoni mwa mashahidi wa upande wa mashtaka waliotoa ushahidi katika kesi hiyo ni pamoja na ofisa uchunguzi wa TAKUKURU Victor Lesuya, mwanasheria wa TBC Gwasika Mlawa na mkurugenzi mkuu mstaafu wa TBC Clement Mshana. Mhando ni miongoni mwa waandishi wa habari na watangazaji mahiri na wakongwe ndani na nje ya nchi ambaye amewahi kufanya kazi na shirika la utangazaji Uingereza yani BBC. Pia amewahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited na sasa ni mkurugenzi mtendaji wa Azam Media.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/4/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.